Bao limekuwa na utata sana na kila mtu anazungumza la kwake. Kwa mwamuzi, kwa kile ambacho amekifanya, tunaweza tukasema ilikuwa ni ngumu sana kujua kama ni offside ama la.
Mimi Tunu, na univumilie kidogo.
Ndio. Ehe.
Sitoenda moja kwa moja kwa mwamuzi kama ambavyo umeniuliza.
Ndio.
Kwenye dunia hii ambayo mpira unaonyeshwa, moja kati ya vitu ambavyo vimeondoa utata kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni matangazo ya televisheni.
Kabisa.
Hapa nyumbani Tanzania, Azam wanafanya kazi kubwa sana na kazi nzuri. Wame add value kwenye mpira wetu, lakini bado Azam wanashindwa kutusaidia kuondoa utata kwa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea uwanjani.
Ya vitu kama hivyo.
Kuna namna nashawishika labda bado hatuna teknolojia hiyo, lakini kuna muda unajiuliza, yako baadhi ya matukio yanaonyeshwa na Azam TV hayaonyeshwi mara mbili, hayaonyeshwi mara tatu kuclear tatizo. Kwa mfano, Simba alifunga goli kule Botswana.
Ndio.
Lile goli limezua utata, limesumbua sana kujulikana.
Nani ambaye
Limefungwa na Boko, limefungwa na Tadeo Lwanga. Na hilo lilikuwa goli tu, goli ambalo limefungwa. Kwenye offside ndio kabisa kuna shida kubwa mno. Huwezi kujua moja kwa moja. Yaani televisheni kwa kiasi kikubwa, pamoja na kazi nzuri wanaoifanya kwenye maeneo muhimu ambayo yanatuamulia mechi, Azam Media bado kuna kazi kubwa sana. So hata mimi
umeshindwa kung'amua?
nimeshindwa kung'amua kwamba ile ilikuwa ni goli halali au ilikuwa ni offside, kwa sababu nilitarajia na nategemea television kuweza kulirudia tukio kwenye engo mbalimbali, tuone kabla ya mpira kupigwa, wakati mpira umepigwa, positioning of players huwezi kuiona kirahisi.
Ehe. Ije kusaidia.
Kwa hiyo kwa dakika zote 90 ambazo nimetazama ile mechi, kulikuwa kuna vitu vitatu tu vizuri.
Oscar,
Kulikuwa kuna penalty halali ambayo waliipata Simba, kulikuwa na kadi nyekundu halali ambayo waliipata Polisi, na kulikuwa kuna goli halali ambalo lilifungwa na Rally Bwalya. The rest hakukuwa na kitu kingine chochote.
Hakukuwa na kitu kingine.
Ah, hilo la penalty yani.
Na hili la Oscar kuhusiana na goli la Meddie Kagere, moja kwa moja ameenda kuwazungumzia Azam TV ambao ndio wanatupa msaada mkubwa kabisa.
Bado mwenyewe hakupata msaada wowote yani.
Hakupata msaada, lakini jemedari, kwa namna ambavyo ulitazama tu kwa macho yako, tuna jicho la kwanza kabisa tukimwacha mwamuzi ambaye alikuwa uwanjani, lilikuwa ni goli halali ama la?
Offside.
Check offside. Kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro,
Now,
Offside ama goli
ilikuwa ni goli ama ni offside?
bao lipi?
la Meddie Kagere?
La Meddie Kagere la kichwa.
Offside.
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 Offside. No, clear offside.
Offside, penalty halali.
Penalty halali, but the goal was clear.
Lakini kama mna muda
Ndio.
Wewe twende kazi.
nimuunge mkono Oscar concerning ya mambo ya marejeo ya picha za televisheni ni muhimu.
Picha za television.
Ni muhimu hasa kwenye maeneo tata. Kwenye maeneo tata kwa sababu hata kwenye kanuni za TFF zinaruhusu picha mnato na televisheni kutumika kwenye kuamua baadhi ya mambo kwenye maeneo tata. Sasa kama zinatumika halafu hazionyeshi sawa sawa, then mtashindwa kuhukumu watu kisawasawa, aidha mtawapendelea au mtawaonea, kwa sababu mnachokitegemea hakionyeshi kile mnachokitaka.
Kabisa.
Kwa mfano, kuna mechi wamefungwa Coast goli na Ruvu Shooting, sio?
Na roof shooting, yes.
Yes.
Ukiangalia unaiona hii ni offside, lakini naangalia kwenye engo moja tu, maybe ungeangalia kwenye engo nyingine tungepata nafasi ya kumhukumu mwamuzi msaidizi ambaye ndo yuko responsible na offside. Sheria namba 11 inamtaka mwamuzi msaidizi aidha namba 1 au namba 2 ndio wanaojua offside, lakini ukiangalia unaona hiyo clip inakuonyesha kwa wewe ulivyokaa, inakuonyesha lakini huyu offside. Inawezekana maybe anaposimama mwamuzi kule msaidizi, kuna mtu anamuona sehemu nyingine ambayo sio offside. Tuone sasa engo hiyo ya mwamuzi msaidizi. Huwezi kuona hicho kitu, usipokiona kinashindwa kuondelea utata.
Ila
Na kuna baadhi ya matukio kwenye baadhi ya timu hayaonyeshi mara mbili mbili. Linatokea tukio maybe Azam inacheza, huoni likirejewa na ambalo lina utata. We have to see it ili
Na inatengeneza jemedari kwa hiki unachokisema, inatengeneza hisia kwamba mtu mwenye haki za matangazo ya television ni kama anakuwa na conflict of interest.
Yes.
Unanielewa?
Unaweza ukapata mawazo hayo
Yes, inatokeza matukio yenye utata, why urudii mara mbili? Yaani linarudiwa chap chap na yenyewe linaondolewa. Kazi ya television again, as a media wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana kwenye mpira wetu.
kwa haraka.
Lakini haya maeneo ambayo ndio kimsingi yanapeleka watu uwanjani, yanaonyesha hatima ya mechi yenyewe.
Wao ndio wanazidisha utata.
Yaani
Sawa.
Yaani si matukio na utata.
Na guys,
TV inatumika kuongeza utata.
mimi nikwambieni
hata leo Azam wamekuwa wamefanya kazi yao vizuri jana, tusingekuwa na mjadala huu wa goli sio goli.
yes. Na guys, mimi niwaambie ni kwamba wala haiendi huko kwenye top management. Ni watendaji tu. Inawezekana watu tu wafanye kazi zao vizuri, au mtu tu kwa mapenzi ya mpira, kwa mapenzi ya kitu, feelings za kwake mwenyewe
Nadhani tukio limewafikia.
Ana wasiwasi.
anaamua kwamba bana hiki bwana hiki mabosi hawatakipenda hiki.
Kuna
Hii timu yetu hii.
Kiungo
mechi moja ya Simba tu sorry, ilipigwa cross hivi ikatoka mpira wa kona ulitoka nje ukaingia ukawekwa goli.
Anaamua kufanya vitu mambo anavyotaka mwenyewe.
Unakumbuka ile ligi kuu ulitoka tukauona
Tena mechi ya Simba.
Ya ile ya juu ile sije
kupitia simu tu za watu.
Mechi unajua ile mechi ile Simba na Azam, mpira ulitoka nje kabisa, Kapombe akauweka ndani kapiga cross. Unakumbuka?
Ndio.
hiyo naizungumza ndio hiyo.
Ikawa hivyo.
Hiyo nyingine.
Ah, sio hiyo, hiyo nyingine.
Achilia mbali ile goli la kuwa kona, achilia ile.
La mkoani lile.
Achilia goli la kona. Goli la kona ulijui?
Lile nalijua lile.
Kwa dakika zilizosalia, kingine ambacho tunaweza tukakizungumza ni kwamba Simba kwa namna ambavyo walikuwa na shida.
Lile nalijua.